Kuelekea siku ya kumbukiza kukomeshwa kwa biashara ya utumwa duniani ambayo hufanyika kila mwaka ifikapo tarehe 23 mwezi wa 8, hatimaye Mlimani TV kwa kutambua umuhimu wa siku hiyo imekutana na wakili kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC Joseph Moses Ole Shangai kwa lengo la kuiangazia siku hiyo.
Imekuwa ni sehemu ya historia ya binadamu kwa miaka mingi sana. Yani imetokana lakini na kuna aina tofauti. Ukisoma kwa aina fulani, mfano ukisoma vitabu vya dini inakueleza jinsi gani kuna watu walikuwa ni sehemu ya walikuwa wanatumikishwa. Hata ukisoma mfano kwa maana ya imani za Kikristo watakuambia kwamba Waisraeli wakati fulani walikuwa Misri, walikuwa ni watumwa. Kwa hiyo utumwa ilikuwepo wakati wa utawala wa Roma, utumwa ulikuwepo. Na hata ukisoma ndani yao wenyewe vinakuambia kwamba mtu fulani alikuwa kijakazi, maanake ni mtumwa. Kwa hiyo ilikuwepo kama sehemu ya jamii mpaka unavyoweza kukumbuka. Lakini utumwa uliokuwa Roma ulikuja kukomeshwa kwa namna fulani, maanake tunasemea ya Haiti kwa sababu miaka karibia 1900 kabla ya mapinduzi ya Haiti kule Roma walijaribu lakini wakashindwa. Maanake ilikuwa ni sehemu ya utawala wa Roma. Imekuwa hivyo na baadaye ilikuja kusambaa kwenye maeneo mengine. Hii tunayosemea Amerika na Afrika ni kwamba ni sehemu ambayo awali haikuwa na utumwa wa design ile ambayo ilikuwepo Roma. Kwa hiyo walivyoanza kupambana kule Roma, wakatafuta sasa maeneo mengine ambayo sasa utumwa ilikuja, ambayo ilikuja kwa sehemu fulani ya Afrika lakini ikaenda kule Marekani kwa maana ya Caribbean.
Licha ya kukomeshwa kwa biashara ya utumwa, lakini bado kunaonekana kwa namna nyingine ambayo huenda imechukua nafasi ya biashara hiyo, na Waswahili wanasema hata unyanyasaji nao ni moja utumwa, utumikishwaji pia haufai katika jamii na ni dhana ya utumwa.
Mambo leo upo. Na unachosema mtoto anatolewa Singida analetwa Dar es Salaam, analetwa kutokea Iringa analetwa Dar es Salaam, analetwa sijui Mtwara analetwa Dar es Salaam. Lakini yule mtoto anakuja kufanyishwa kazi kama kazi ambazo angestahili kufanya mtu mwenye ajira. Sawa? Anafanya kazi ama kiwandani ama kazi za ndani, lakini anafanya usiku kucha, ambacho hata mtu mwenye ajira hawezi kufanya, lakini yeye hapati chochote. Sawa? Ama anaweza kawa anapata chakula. Watumwa pia walikuwa wanapata kwa aina fulani chakula, si kwa sababu ni haki yao. Yaani tunasema kwenye utu ni haki yao kula, lakini walikuwa wanawapa chakula si kwa sababu wanawapenda, ili waendelee kufanya kazi kesho na kesho kutwa, na ili kazi za uzalishaji ziendelee. Lakini hii ya sasa maanake ni utumwa mwingine, na unayosema mfano Dubai, Saudia ni sehemu ya nchi ambazo bado zinapokea watu wengi kutoka Afrika na sasa Afrika Mashariki. Ule kwangu mimi ni utumwa mambo leo, ni utumwa wa kisasa ambao hawasemi moja kwa moja kwamba tunafanya biashara hii kama walivyokuwa wanafanya enzi ile kwamba tunatoka hapa tunachukua watu Bagamoyo mpaka Kigoma tuwasafirishe. Haiko hivyo.
Na asilimia kubwa ya wazazi wengi Tanzania na hata Afrika kwa ujumla huwaruhusu watoto wao kwenda kufanya kazi sehemu mbalimbali kwa lengo la kuwa msaada kwa familia kwa siku za usoni na kujikuta watoto wengine wakiishia katika manyanyaso. Je, unawaambia nini wazazi ambao ndio chanzo kwa watoto wao?
Sheria zetu na sheria ya mtoto inazuia ruhusa ya mtu yeyote kumtumikisha mtoto, haruhusiwi kufanyishwa kazi za ndani. Pili, nadhani wazazi wana wajibu wa kuhakikisha kwamba watoto si chanzo cha kipato cha familia, na mosi wasiwe chanzo, lakini cha pili wajaribu kuwatafutia ili wasitafute mbinu cha kupata kile ambacho wanakikosa. Kwa hiyo maanake kadri mzazi anavyofanya kazi zake kwa juhudi, inaweza kumzuia mtoto asiingie kwenye hizo attractive areas ya kujaribu kutafuta kazi zingine ambazo zina ujira na vitu vingine. Kwa hiyo ningetoa wito kwa wazazi, lakini pia kwa jamii na kwa serikali. Kwa wazazi, kwa maana yake ni kwamba watoto wasiwe chanzo cha kupata chochote kwa familia, yani kunufaisha familia. Tukiweza kuzuia hiyo, maana yake kwa sehemu kubwa tutazuia utumwa wa watoto. Lakini wao wakitimiza wajibu wao wa kuhakikisha kwamba watoto wanapata kile wanachostahili, maana yake pia watoto hawatatafuta kazi zingine za ndani ama kusafirishwa kimagendo, kwa sababu wakati mwingine anaenda kwa sababu ya maisha magumu, maana yake itakuwa imepungua kwa kiasi fulani. Lakini hata sisi wanajamii tusione tu mtoto wa jirani ameondolewa tukanyamaza, kwa sababu ni maisha yake.
Tuna haki na wajibu wa kuilinda. Kwa hiyo maanake kama jamii tunastahili pia kupiga kelele kuhakikisha kwamba hiyo biashara inakomeshwa. Yaani mtoto ukimuona wa kwako anastahili kuwepo darasa la 4, alafu wa mtu unakuja kwa hivyo hivyo, lakini unakuja kumfanyishia kazi za ndani. Nadhani si sawa.
Aklem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.